Kwa jinsi mashabiki walivyo react kwenye peji ya Instagram ya Lulu Diva, I say hawajapenda kabisa kinachoendelea. Unajua kwamba na unaweza ukaona kabisa kwamba hili wimbi la masuperstars haswa dada zetu wa mjini wamekuwa wakijihusisha na swala zima la surgery. Yani sasa hivi kufanya surgery ya miguu, surgery ya mdomo, surgery pia ya matiti ni jambo la kawaida sana kwa wanawake hapa nchini Tanzania. Yani ni mchongo ambao wanachukulia kawaida sana, hawaangalii kwenye madhara, lakini wamekuwa wakiangalia sana kwenye kuangalia mionekano yao na kulinda brandi zao. Sasa new story ni kuhusiana na Lulu Diva baada ya utofauti, yani hebu fuatilia picha zake za zamani na picha za sasa hivi, na mwisho wa siku mashabiki wakapata majibu rasmi kwamba dada yetu amefanya surgery ya matiti, kiasi kwamba pia imeonekana pia kuwa ni taarifa ambayo mashabiki hawakuipenda, licha ya kwamba dada yetu Lulu Diva pia baada ya kupokea comments hapo kwa mashabiki na hata kuona reaction ndani ya page yake ya Instagram, I say alichokijibu na alichowajibu mashabiki imeonekana kabisa kwamba Lulu Diva yani ni mtu ambaye pia ni don't care, hajali kuhusu mashabiki na hajali pia kuhusu madhara, kwa sababu kila mmoja alikuwa na comment kwa upande wake, lakini Lulu Diva kaamua kusema kwamba kila mmoja apambane na maisha yake na kila mmoja inabidi afuatilie maisha yake. Lakini kuhusu yeye kufanya surgery ya matiti na kuweza kubadilisha muonekano pia wa maziwa yake ni jambo ambalo yeye alikuwa akilitamani na ilikuwa ni kama ndoto yake. So kwa wale watu ambao wamekuwa wakimtukana sana Lulu Diva kwamba ni kwa nini kwa picha zake za zamani na picha za sasa hivi zimekuwa ni tofauti, kwa sababu ukiangalia umri wake yani tayari umeshamtupa mkono, alafu mambo ambayo amekuwa akiyafanya aisee inakatisha sana tamaa. Lakini hatuwezi tukamlaumu kwa sababu miongoni mwa mastaa wengi sana hapa nchini Tanzania akiwemo Gigy Money, akiwemo Nicole, akiwemo Wema Sepetu na masuperstars wengi sana ambao tayari pia na wao walishapitia surgery. Yani kila mmoja alikuwa na surgery kwa upande wake. Na hata pia juzi juzi pia nimeweza kumuona pia Tanasha Donna kutokea 254 Kenya baada ya kufanya surgery ya kutengeneza lips. Yani kila mmoja kwa sasa, na nazungumzia hawa masuperstars wa kike, ma celebrity ambao wamekuwa wakiamini sana kuhusu issue ya muonekano, na ndo hiki kinachowaponza sana wasanii wengi sana kuhusiana pia na kulinda mionekano yao. Na issue sio kulinda mionekano, ila changamoto inakuja ni kwamba baada ya muda kwa kile kitu ambacho walikifanya kinakuwa kina madhara gani. Hapo ndo mwisho wa siku nasikia labda Lulu Diva na kansa ya matiti, alafu mwisho wa siku anaanza kuwapa ekaeka wa Tanzania kuomba misaada. Yani vitu ambavyo pia kwa sasa wanawadharau mashabiki na kuwaona kwamba labda wanachokikomenti labda wanafuatilia sana maisha ya masuperstars, na ni swala ambalo pia imekuwa likiwatokea sana mashabiki baada ya kuonekana kwamba wao wanavyohoji na wanavyojaribu kutoa maoni yao wamekuwa wakipuuziwa sana, kuonekana kwamba labda wao ni shobo zao za kufuatilia maisha ya wasanii. Lakini kweli ni kwamba shida wasanii wakipata changamoto, mwisho wa siku wanakimbilia kwa hao hao mashabiki kuomba misaada, na ndio swala ambalo pia hata mashabiki na wao inabidi wapewe heshima na nafasi ya kutoa ushauri na maoni, na mwisho wa siku msanii inabidi aangalie na apokee kwa heshima yale maoni ambayo amekuwa akipewa na mashabiki zake ambao pia wanampenda, wanamfuatilia, na ndio maana pia wanajaribu kutoa maoni kuhusiana na kinachoendelea. Sasa sina la ziada, ila cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Kwa biashara zaidi ni cheki kwenye namba 0684006225, hapo utakometisha kinoma noma, na kama utakuwa na maoni pia basi utanicheki kwa namba hiyo ambayo nimeweza kuitaja.